Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkutano wetu wa leo ni wa kuzungumza na nyinyi wananchi wa Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla. Sisi ni taasisi ya Daarul Murid ambayo tunapatikana Mburahati Mianzini. Ni taasisi ambayo inashughulika na swala zima la malezi ya Kiislamu, lakini pia ni kituo cha dua na tiba. Ni zawia ya Murid, ni zawia pia iliyokuwa chini ya Kadiria. Tumeandaa kongamano na ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea katika mwaka kufanya makongamano manne kulingana na kalenda ya taasisi yetu ya Daarul Murid. Kwa hiyo kwa kuanzia mwaka huu ambao tunafanya katika kipindi cha nisfu Shaban, yani nusu ya Shaban, kwa ajili ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo katika kila kongamano huwa tunaweka kitu cha kufanya. Kwa hiyo kongamano la mwaka huu ambao linaenda kwa kauli mbiu ya imani nadhifu, afya bora na uchumi bora. Kongamano ambalo linakwenda kwa kauli mbiu hiyo, kitu kikubwa ambacho kitahusika kingine katika kongamano ni uchangiaji wa damu. Na hili ndio kubwa hasa lililofanya sisi tuwepo hapa kuwatangazia umma wa Tanzania wote ambao mnatusikiliza hivi sasa kwamba tuna uhitaji sana wa kuchangia damu kwa wananchi, kwa sababu tunao ndugu zetu wengi ambao wana uhitaji wa damu. Tunafahamu wamama wengi wajawazito wanapoteza maisha kwa ukosefu wa damu, lakini ndugu zetu mbalimbali ambao wanapata ajali, wenye matatizo ya kansa, wana uhitaji wa damu. Kwa hiyo kwa kumrudishia Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba sisi hatuna cha kumlipa kwa neema ambazo yeye sisi ametufanyia. Kwa hiyo tukaona kwamba tuandae kongamano hili. Sisi peke yake Daarul Murid kwa uchache wetu hatuwezi kukidhi vigezo vya kutimiza hiyo idadi ya damu inayohitajika. Kwa hiyo tukaona tuwatangazie na nyinyi wananchi wenzetu ili tushirikiane, tujitokeze kwa pamoja tuweze kuchangia damu kwenda kuwasaidia wenzetu. Kwa kuambatana hapa pamoja tupo na Shekhe wa kata Makurumla, Sheikh Madadi Saidi, lakini pia tuko na Bwana Joel Temba ambaye ni mwakilishi wa Damu Salama kanda ya Mashariki, lakini pia tuko na Sheikh Hamisi Manga kutoka taasisi ya JAI. Hii taasisi ya JAI wenzetu ni wazoefu kidogo katika jambo hili, na hata wakati sisi tunaliendea hili jambo tulienda kuchukua utafiti wetu ulianza na wao, na wao wakatugaia uzoefu wao, kwa tukaona tushirikiane nao katika hili jambo katika kutuongoza, na ndio maana wako hapa nao watapata fursa ya kusema machache. Lakini pia tupo na Ukhti Hidaya Njaidi, yeye ni mwigizaji lakini pia ni mhamasishaji mkuu wa zawia yetu ya Daarul Murid. Kwa hiyo pia naye atapata kusema na watu na atapata kusema naye na Watanzania wachache ili waweze kumwelewa, tupate kushirikiana pamoja katika hili. Basi kwa kwanza sasa nimkaribishe naye pia Bwana Joel Temba ambaye ni mwakilishi wa Damu Salama kanda Mashariki ili aweze kuzungumza nanyi mawili machache pia.
Habarini za mchana, ndugu waandishi wa habari pamoja na taasisi waandaaji. Kwa majina naitwa ndugu Joel Temba, mwakilishi kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama kanda ya Mashariki, kama alivyokwisha kunitambulisha mwenyekiti wa kamati hapa. Kwanza kabisa ni wapongeze na kuwashukuru sana taasisi ya Daarul Murid Tanzania kwa kuamua kuandaa kongamano hili kubwa la kihistoria ambalo linalenga zaidi kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na dhamira kuu ya kongamano hili kama mlivyosikia ni pamoja na uchangiaji wa damu wa hiari. Najua kwamba mmelenga zaidi kukusanya chupa zaidi ya 700 za damu. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari na waandaaji, mtambue ya kwamba hapa nchini mahitaji ya damu ni zaidi ya chupa 590,000. Lakini kwa kanda ya Mashariki tunao lengo la kukusanya damu chupa 16,000 kwa mwaka 2023, 24, 25. Kwa hiyo moja ya jukumu kubwa la Mpango wa Taifa wa Damu Salama au Benki ya Damu ni pamoja na uhamasishaji ajenda ya uchangiaji wa damu nchini. Mpaka sasa mtatambua hatuna kiwanda cha damu, hatuna kisima cha damu, hatuna bomba la damu, Hatuna shamba la damu, hatuna chanzo kingine chochote kinachoweza kuzalisha damu nje ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo nyinyi kama Daarul Murid Tanzania, kwa kuona hili ni ishara tosha na wazi ya kuwa na moyo wa mfano, utu, upendo, huruma pamoja na ishara ya nyinyi kuwafikiria wagonjwa au wahitaji wa damu hapa nchini. Mahitaji ya damu katika taifa letu, najua mnafahamu, tunao akina mama wajawazito ambao wanahitaji damu wakati wa kujifungua, tunao watoto wadogo wenye umri chini ya miaka 5, tunao wahanga mbalimbali wa ajali, tunao wagonjwa wa saratani, tunao vile vile wagonjwa wa VVU, lakini tunao wagonjwa mbalimbali ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Kienda pale JKCI, upasuaji mmoja wa moyo sio chini ya chupa 8 mpaka chupa 10 za damu. Kwa hiyo mahitaji ya damu ni makubwa. Kwa hiyo nyinyi kama taasisi, kwa kulitambua hili, mkaona ya kwamba msiingie kwenye mfungo wa Ramadhani, mtukufu wa Ramadhani bila kuwajali wengine, mkaona kwamba mnao wajibu wa kuwatazama wale wahitaji kwenye hospitali zetu, wako vitandani hivi sasa. Lakini hali kadhalika tumeona tunaye shehe wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia amekuwa ni champion mzuri sana kwenye eneo la uhamasishaji wa wachangiaji wa damu nafikiri. Kwa hiyo wote hawa tutashirikiana nao siku ya tarehe 25 kuhakikisha ya kwamba tunakusanya chupa zaidi ya 700 kwenda kuokoa nguvu kazi ya taifa. Kila mmoja akawe chachu ya hamasa kwa Mtanzania, kwa mwana Dar es Salaam, hawe Muislamu na asiyekuwa Muislamu, atambue ya kwamba tendo la uchangiaji wa damu halina mipaka, halina udini, halina ukabila, ila ni tendo la uhiari na la umoja miongoni mwetu, kwamba ajenda ya uchangiaji wa damu ni ajenda ya kudumu na ya muhimu kimataifa na kimataifa. Lakini vile vile kwa mwisho kabisa nitoe hamasa kwa ndugu zetu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hususan kata yetu ya Makurumla ambao ndio waandaaji wakubwa taasisi ilipo. Kila mmoja akawe chachu ya kuhamasisha Watanzania kuchangia damu siku hiyo.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Ibn Manga, ni amili mkuu wa wilaya Kinondoni katika taasisi ya Jamiatul Akhlaq Islam JAI, taasisi ambayo inashughulika kuwasaidia wagonjwa wasiokuwa na ndugu na wasiomudu gharama za matibabu. Na taasisi hii walilahi alhamdu ipo karibu Tanzania mzima, na tukiambatana moja kwa moja na wenzetu wa Damu Salama katika masuala mazima kushiriki zoezi la uchangiaji damu na kuhamasisha ili tuweze kusaidia ndugu zetu wenye uhitaji. Pasina kupoteza muda, niseme haya machache kwa ndugu zetu wa Tanzania mnayetuangalia kwamba dhamira kubwa tunarudi kwenu kutekeleza sehemu ya utu na ubinadamu, kuhakikisha ni namna gani tunatengeneza huruma dhidi ya wenzetu yaliyowafika maradhi. Tambua wewe na mimi, Mwenyezi Mungu ametujalia damu katika viwiliwili vyetu bila kulipia bili, bila ya tatizo lolote lile. Na ili tuwe tuna umoja na tuseme tunapendana kama Watanzania wamoja, basi jali tatizo la mwenzako lihesabu ni lako. Jitoe, njoo siku hiyo ya tarehe 25 tuchangie damu kwa pamoja. Na bahati nzuri basi kwa wale waliokuwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, tutakuwa na viongozi mbalimbali katika tukio hilo, akiwemo shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam atakuwepo katika hayo maeneo, na viongozi mbalimbali, wasanii, alimradi wanatambua utu na ubinadamu kuja kufanya jitihada kubwa ya kuwasaidia wenzetu ambao wana uhitaji wa damu. Ndugu zangu, unaposikia zoezi la uchangiaji damu kuna faida nyingi. Mtaalamu hapa ametugusia baadhi ya faida, lakini nami naomba nisisitize sehemu muhimu sana. Faida ambayo wewe unayoipata katika zoezi la uchangiaji damu, unasababisha seli za mwili wako kuzalisha damu upya. Kipindi kile cha enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akipiga chuku kuondosha damu chafu mwilini. Alikuwa akipiga chuku kuondosha damu chafu mwilini, lengo ni kutengeneza afya iliyo bora.
Kwa kuna damu mwilini mwetu kama haijakuwa na mazoea ya kutoka, manake tunatengeneza magonjwa nyemelezi. Kwa hili kuliepuka, basi tujitokeze kwa wingi. Hakuna chochote kinachoweza kukudhuru katika zoezi la uchangiaji damu. Ni kitendo cha muda mfupi, lakini utakuwa umetekeleza utu na ubinadamu katika kumsaidia Mtanzania mwenzio. Ili tuwe wazalendo, ni vyema tushikamane kwenye hayo. Sisi JAI tuko tayari. Mfano binafsi mimi ninayezungumza, niko tayari kuleta makundi kwa makundi ya wanajai ambao tupo ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam, kutoka Ilala nitajaribu kuongea nao na nimeshaongea nao, Temeke, Muhimbili, Shen Road, Vijibweni, Zakhem na Mwananyamala yenyewe, Kigogo hilo kwa jirani, Sinza yenyewe. Biidhnillah tutakuwepo pamoja katika hivyo viwanja vya zoezi la uchangiaji damu siku ya tarehe 25. Njooni ndugu zangu, tunaendelea kuhamasishana, tunaendelea kukumbushana kuchangia damu ni wajibu kwa kila binadamu. Mimi na wewe tushikamane mkono kwa mkono, tuchangie damu, tuwasaidie Watanzania wenzetu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Hidaya Njaidi, wengi wananifahamu kupitia kazi zangu za uigizaji, lakini niko hapa leo kwa ajili ya hamasa, niko hapa leo kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania wenzetu. Daarul Murid imeandaa kongamano kubwa sana litakalofanyika siku ya tarehe 25 viwanja vya Kasulu Mburahati kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni pale anapotujalia Mwenyezi Mungu. Maana tunaweza tukasema mpaka saa 9, lakini mambo yalivyokuwa mazuri inawezekana saa 9 ikavuka. Basi niwaombe tu Watanzania wenzangu, kuna swala la uchangiaji damu ambalo limezungumzwa na wenzangu waliotangulia, lakini kuna elimu kubwa sana kupitia wale watu wa mada ambao tumewaandaa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani una taratibu zake, una ibada zake. Inawezekana ukawa miaka yote unafunga lakini hufahamu baadhi ya vitu. Basi siku hiyo ukisogea kwenye viwanja vyetu vya Kasulu utakuja kupata darasa, utakuja kupata dawa, utakuja kupata tiba, kwa sababu kutakuwa kuna dua kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla. Tutaiombea nchi yetu, kwa sababu kama mnavyofahamu kila kukicha kunazuka mambo mengi mapya ambayo hatukuyazoea, lakini kupitia dua hii, kupitia darasa hili, mengi yatatuelimisha. Tutafunga mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani tukiwa tunajua muda gani unatakiwa upate daku, muda gani unatakiwa ufuturu, na unapokuwa ndani ya saumu yako unatakiwa vitu gani uvizingatie. Kama tulikuwa tuvifahamu siku za nyuma, basi tukisogea siku hiyo tutavifahamu. Na dua hii haimuhusu Muislamu peke yake, bali inawahusu Watanzania wote, kwa sababu wote tunataka kuwa na afya bora, tunataka kuwa na uchumi bora, tunataka kuwa na neema katika nchi yetu, ili kiongozi wetu wa nchi anapokuwa anaongoza wananchi ambao wana afya bora na wanauelewa na wanaoishi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, na yeye pia anapata uwepesi katika uongozi wake. Basi nawaomba Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi sana. Siku hiyo watakuwepo wasanii lukuki, watakuwepo akina Mwogo Mchungu, watakuwepo akina Bista, watakuwepo akina Amina Vikoba kama unavyoona hapa mbele tayari wapo, watakuwepo akina Samofi, wakina Zumo, wakina Lamata. Umoja wa Wasanii Wanawake Tanzania, mimi ni mwakilishi kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa umoja huo, wote watakuwepo hapa. Lakini bila kusahau mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la kumwezesha mwanamke kiuchumi kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Kama alivyosema mwezeshaji wa uchangiaji wa damu, mwanamke anaweza akatoa damu mara 4 kwa kulinda afya yake, kwa sababu unapokuwa upunguzi damu mwilini pia ina madhara yake. Kama hivyo ndivyo basi, nahamasisha wanawake kwa wanaume wajitokeze kwa wingi sana kwa ajili ya kuja kuchangia damu, lakini pia kupata mafunzo mbalimbali yatakayotolewa na wale wawezeshaji wetu ama wale wakufunzi ambao wamebobea katika swala hili la uhamasishaji ama la uelimishaji, kwa sababu elimu tumeambiwa tuitafute popote. Basi usije ukakaa nyumbani tu unapiga soga wakati uko jirani na pale kwenye eneo la tukio ukaona uvivu. Njoo kwa ajili ya kupona kwako, njoo kwa ajili ya kuelimika kwako, njoo kwa ajili ya kupata sadaka. Sadaka kubwa ni elimu. Elimu huwezi kupokonywa na mtu. Ukishaipata ina maana unaihifadhi wewe na wewe utaitumia kwa watu wengine. Kwa hiyo njoo ukaribie katika viwanja vyetu vya Kasulu upate elimu, lakini pia uchangie damu, lakini pia utoe sadaka yako kwa Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfik. Naitwa Hidaya Njaidi, asante.
Assalamu alaikum.
Naitwa Amina Ahmedi Mzee, ni msanii mwigizaji. Watu wengi wananifahamu kwa uigizaji wangu, lakini mimi ni Muislamu, ni miongoni mwa watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nampenda Mtume, nampenda sana Mungu. Jamani, nawakaribisha siku ya tarehe 25, itakuwa Jumapili. Karibuni, watu wengi mtakuwa majumbani mwenu, na waomba mfike pale viwanja vya Kasulu Mburahati bila kukosa. Kuna zoezi pale ambalo linafanyika, ni jambo zuri, ni jambo la kiimani. Pale kuna uchangiaji wa damu. Jamani, hakuna sehemu inayopatikanika damu, hakuna sehemu inayouzwa damu. Damu inapatikanika kwa mtu, inaenda kwa mtu. Unapoacha kumtolea mtu damu, ina maana unaweza kusababisha vifo vya watu, hujui kesho yako, hujui kesho ya familia yako. Mfike kwa wingi kwa ajili pale kuna dua, dua linatolewa bure. Pale kuna darasa, kuna elimu inatolewa pale. Kuna elimu kwa ajili ya uchumi na kuna elimu kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu. Kuna vitu vingi ambavyo hatuvijui. Sisi kama sisi hatujui vitu vingi, na wewe mwenzangu ufahamu. Ukitaka kufahamu zaidi, karibu tarehe 25 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9. Karibu sana hapa katikati hapa, unaweza kuja muda wote unaotaka. Nawakaribisha mimi, vijana, wazee, uje na mtoto wako, uje na mzazi wako, uje na jirani yako. Ukisikia hili tangazo, mwambie jirani yako aliyekuwa karibu na wewe. Tarehe 25 tunatakiwa twende kwa ajili ya Waislamu, sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu tunawakaribisha pia, kwa sababu hii ni dua na dua ni dawa katika miili yetu, kwa sababu jambo lolote katika miili yetu ukitumia dua ni kitu kizuri pia zaidi. Nawakaribisha sana, nawapenda sana Waislamu wote, mashabiki zangu, naomba mje kwa wingi siku hiyo. Nawapenda sana. Asanteni. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mwanafaki Akilimali Ramadhani Kayumbo, lakini walio wengi ili jina walitambui, nadhani kwa sababu refu sana. Ni Aunty May, na pia ni mwigizaji, na pia nina mambo mengi ila tuishie hapo kwenye uigizaji. Pia ni mama wa Daarul Murid. Jamani, ndugu zangu Watanzania wote, Waislamu, wasio Waislamu, ndani ya Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam, tutakuwa na maprofesa wetu wengi tu wabobezi ambao watakuwepo, watatoa elimu nyingi, patakuwa na mada nyingi sana, afya, uchumi na kadhalika, ambavyo vipengele hivi wengi huwa hatuvielewi vizuri. Kwa hiyo watu wenye elimu zao waliobobea na wanaojua maana ya hizo mada, mfano kama afya, uchumi na vinginevyo, wataweza kutumezesha ili tuweze kuelewa. Sababu unaweza kana pia unaweza ukawa unafanya biashara zako lakini hujui, lakini ukipata elimu kutoka profesa aliyebobea mambo ya uchumi, utaondoka pale ukaweza kufanya biashara yako vizuri. Hata afya zetu tunadanganyana kila siku, fanya hivi, sio kunywa maji ya mpapai na nini, kumbe si ajabu, badala ya kujitibu unajidhuru. Kwa hiyo atakapokuwepo pale wabobezi wa masuala ya afya ya nyanja zote, tutaweza kupata elimu ambayo itatusaidia sana tuache kufikiri na tuweze kufanya yale ambayo yako sahihi. Kwa hiyo nikija katika uhamasishaji, ndugu zangu wote wa Tanzania, wanawake, wanaume, wakubwa, wadogo, njooni tupate dua, njooni pia tuweze kuchangia damu. Ni muhimu katika nchi yetu, kwa sababu wenzangu waliopita pia wamelizungumza hili, damu hazimo kwenye visima wala mabomba, zimo milini mwetu, ndimo inapopatikana damu salama. Nawaomba sana tufike kwa wingi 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 wingi. Karibuni sana, asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Mimi ni shekhe wa kata ya Makurumla, Shekhe Madadi Ibn Saidi Mwenye Chande. Kwa heshima na taadhima tunawapa taarifa adhim ambayo mzuri kuwakaribisha watu wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu siku ya Jumapili tarehe 25 Mwezi huu wa pili mwaka 2024 katika viwanja vya Mianzini Kasulu. Na kongamano hili ni kongamano ambalo zuri, lina faida kwetu sisi kwa ujumla, na hasa tukizingatia huu ni mwezi wa Shaaban, tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutakuwa na dua mbalimbali hapo katika viwanja hivyo, kutakuwa na uchangiaji wa damu, kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitatolewa hapo na mashekhe wa aina mbalimbali. Kwa maana hiyo tunakuombeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda, siku hiyo, siku ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa pili 2024, tuhudhurie kwa wingi mashekhe wenzangu wote, mashekhe wenzangu wa kata 14 katika wilaya hii ya Ubungo na mashekhe mbalimbali wa nchi yetu hii ya Tanzania. Na kutakuwa na dua kubwa sana ya kumwombea Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema pamoja na wasaidizi wake wote. Tutaiombea dua nchi yetu hii ya Tanzania iendelee kuwa na amani ili wananchi wake waendelee kuishi vizuri kama hivi wanavyoishi. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na kuombeni sana siku hiyo ni siku adhimu, siku ambayo ina faida mbele yetu na neema ambayo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haswa tukizingatia mgeni wa khairati akija nyumbani kwako, basi ni vizuri kumkaribisha kwa ukarimu na makaribisho mazuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Na hapo mbele yetu anakuja mgeni. Huyu mgeni ni mgeni wa heshima, ni mgeni mkubwa, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo tusiache kuhudhuria katika kongamano hili muhimu ili tupate faida kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kongamano hili tunawakaribisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote wahudhurie katika kongamano hili la siku hiyo ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2024. Ndugu zangu, nina matumaini makubwa kabisa mnanisikia hapa, na nina imani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala nitahudhuria katika kongamano hili kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haswa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi huu wa Shaabani alikuwa anafanya amali nyingi sana, na sisi vile vile tumuige mtukufu wa daraja kwa kufanya amali nyingi kama hizi ambazo za kheri, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia. Jambo la khairati kama hili ni jambo ambalo kubwa na zuri, lina faida mbele yetu kwa ajili ya kutoa sadaka ya kuchangia damu, na mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tulivyowasikia wazungumzaji wote waliozungumza. Kwa hivyo kwa kumalizia tu, kongamano letu litakuwa siku ya tarehe 25 mwezi wa pili, Jumapili hii, na kongamano litaanza saa 3 asubuhi Litaisha saa 9 alasiri. Lakini uchangiaji wa damu unaanza kutokea saa 2:30 mpaka saa 12 jioni. Yaani hata tukimaliza kongamano watu wanakuwa wanaendelea kuchangia damu kama kawaida. Lakini siku hiyo ya kongamano kutakuwa kuna mada karibuni mbili zitakazozungumzwa. Kutakuwa kuna mada ya afya ambayo itazungumzwa na Shekhe Urasa ambaye ni shekhe wa kata ya Gerezani, lakini pia kutakuwa na Shekhe Uthman Singa ambaye atazungumzia swala la uchumi, lakini pia kutakuwa na Rais wa Vikoba Tanzania ndugu yetu Mohamed Basanga, naye atazungumzia katika swala hilo la uchumi. Lakini pia katika mada hiyo hiyo ya afya tutakuwa na Dr. Mohamed Raza ambaye naye atazungumzia katika swala zima la afya. Mgeni rasmi katika kongamano hilo atakuwa ni Sheikh Walid bin Alhadi Omari wa Kawambwa ambaye ndo atakuwa mgeni rasmi, lakini pia tutakuwa na Sheikh Ali Ngeruko na naibu Chief Kadhi, lakini pia tutakuwa na Sheikh Hamid Jongo ambaye ni imamu mkuu wa msikiti Mtoro pale Masjidi Mtoro, na nikumbushe tu Manyema. Naam, tutakuwa na Sheikh Hamid Jongo ambaye ni imamu mkuu wa masjidi pale Manyema, na mashehe wengi wa kata zinazotuzunguka, Sheikh wa kata Magomeni, Sheikh wa kata Makulumla tutakuwa nao, na baadhi ya maustazi na vijana mbalimbali wa kwenye madrasa watakuwepo hapo. Ama kwa hakika nyote wa Tanzania mnakaribishwa, kwa sababu si la kukosa, ni ibada. Lakini mwisho kama alivyozungumza shekhe, tutakuwa tuna dua. Watu wengi wakisikia neno dua wanajua kuna kuchangia chochote. Dua hii ni bure kabisa kwa ajili ya kumweka mama yetu salama na sisi wa Tanzania kujiweka salama katika haya matatizo ambayo yanatukuta. Kwa hiyo wewe ukiwa na matatizo yako binafsi, kama una matatizo ya kinchi, basi wewe fika kwenye ile dua bure. Lakini kama unakuwa na matatizo mengine, Darul Murid kila Jumapili kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5 pale Zawiani Mburahati Miazini Jamaika, kunakuwa na dua kwa wananchi wote. Kwa hiyo ni wewe tu kufika na hiyo dua ni bure kila Jumapili. Kwa hiyo ukikosa ile kongamano, basi kila Jumapili utakuja Zawiani kwa ajili ya dua, ni bure. Wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.